Nikukaribisha tena katika YouTube channel yangu hii ambayo inahusika na masuala ya lishe na magonjwa sugu. Kwa majina naitwa Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Leo napenda kuletea mada nzuri ambayo inahusika na misemo mikuu minane ambayo watu wamekuwa wakisema juu ya vitambi. Katika mada ya leo nitapata kufahamisha kuna information nyingi, taifa nyingi ambazo mnaambiwa ambazo haziko sahihi, ambazo ni uongo kwa 100%, na leo nitapata kukufahamisha. Pasipo kupoteza muda, naomba tuanze mada kama ifuatavyo. Na msemo wa kwanza kabisa ambao naanza nao ni wa kusema kwamba vyakula vya wanga vinasababisha vitambi ambavyo tunaviona, kwa maana kwamba carbohydrate inafanya watu kunenepeana. Hii sio kweli, kwa sababu wanga ambao tunakula inamengenywa na kuletea glucose. Glucose haijai kuhifadhiwa mwilini kama mafuta, ila bali glucose mwilini inahifadhiwa kama glycogen kwenye ini na kwenye seli za misuli. Iliyozidi huwa inaunguzwa na inatoka katika mfumo wa joto, ambacho kitendo hichi kinaitwa kama ni facultative diathermogenesis. Mwili wa binadamu sio rahisi sana kukonvert wanga kuwa mafuta. Kwa nini? Ni kwa sababu kubadilisha wanga kuwa mafuta inachukua nishati nyingi sana. Almost 36% nishati ya mwili inahitajika kuja kubadilisha wanga kuwa mafuta, wakati kubadilisha mafuta kupelekwa kwenye mfumo ambao tunaweza kuhifadhi unahitaji 5%. Kwa unaweza kuona kwamba kubadilisha mafuta kupeleka kwenye mfumo ambao unahifadhika inahitaji nishati ndogo sana kulinganisha na wanga. Kwa hiyo mwili una favor wapi? Almost utafavor kuhifadhi mafuta kama mafuta na si kubadilisha wanga kuwa mafuta. Hiyo ilikuwa ni msemo wa kwanza ambao umekuwa ukipotoshwa. Msemo wa pili, kula kila kitu kwa kiasi kwamba kutaweza kusaidia wewe kupungua. Hiyo tunaita ni moderation diet. Ni kufahamisha kitu kimoja kwamba unapo focus kwenye kupungua, ni bahati mbaya wengi huwa wanafanya makosa sana. Yaani wengi ambao ni wanene ambao wanahitaji kupungua, yani wao akisikia kwamba huko kuna kitu kinasababisha mtu kupungua anakimbilia huko. Akisikia kwamba kinasababisha mtu kupungua anakimbilia huko. My friend, utapoteza muda na utaweza kujiumiza sana. Cha kwanza, fahamu kwa nini unanenepa. Fahamu kwanza mzizi wa tatizo lako ndio uweze kuangalia solution ilipi. Vinginevyo ukikimbia kimbia utapoteza muda. Hii moderation diet inaua kwa sababu kula kila kitu kwa kiasi ni kwamba ndio inaweza kupelekea wewe kupungua, sikatai, lakini kwa muda mfupi baadaye tena utafanyaje? Utarudi ulikotoka. Ni kwa sababu hii aina ya lishe haiangazii mzizi wa unene ambao ni mfumo wa homoni. Na katika kufanya haya masuala ya diet haya, unakuta mtu mwingine anajishindisha njaa, anakula si chapati moja. Nikwambie, unaweza ukavuta sigara ukapungua, unaweza ukanywa pombe ukapungua. Kuna vitu vingi sana unaweza kufanya ukapungua, lakini je, utapata faida gani? Yaani baada ya kupungua, what next? Mara nyingi vile vingi vinakuja na side effect, nakuta vinakuja na madhara mbalimbali. Wengine huwa wanaishia kupata madonda ya tumbo, wengine yani wanapata matatizo chungu nzima. Kwa hiyo moderation diet sio nzuri na huwa siruhusu mtu kuifanya. Msemo mwingine wa tatu, kula vyakula vya protein, vyakula ambavyo vimesheheni protein nyingi, usio vyakula kama na wanyama, itasaidia wewe kupungua ukiwa umekwepa carbohydrate. Ni high protein diet. Ni kweli kwa muda mfupi utapungua, na kuna baadhi ambao wanaweza sipungue kabisa, na hata waliopungua watarudi tena walikotoka. High protein si mlo ambao asili yetu, asili ya mwanadamu inamhitaji ale. No. Yaani inamaanisha kwamba kula vitu kama nyama, si maziwa, mayai, samaki, si dagaa, kwamba unapajia kupungua wakati umeondoa vyakula vya wanga, ni kwambia that is wrong. Asili inamhitaji mwanadamu ale nini? Asili inamhitaji mwanadamu ale vyakula vya wanga, vyakula ambavyo vina complex carbohydrate starch, ambayo ni aina ya wanga. Kwa nini? Ni kwa sababu ukiangalia hata ulimi wa mwanadamu tunasema kutest carbohydrate. No, hakuna pressure kutest protein. Hiyo sehemu haipo. Lakini kitu kingine ni kwamba mmeng'enyo wa kwanza unaanza ni carbohydrate, na nishati ya kwanza kutumika mwilini ni carbohydrate ambayo ni glucose. Kwa hiyo nature inamhitaji mwanadamu ale carbohydrate na sio vingine. Kwa hiyo wewe una focus kwenye protein, my friend, protein iko linked na magonjwa mengi ikiwemo masuala ya kansa. Protein nazungumzia ni protein tokanayo na wanyama na sio protein tokanayo na mmea. Take care.
Msemo wa nne ni juu ya mazoezi. Wanasema kwamba unapokuwa unafanya mazoezi watu kwamba unaunguza mafuta. Nikufahamishe hiyo sayansi haipo. Unapofanya mazoezi unahusisha habari za misuli, unabani glucose, unaunguza glucose sio mafuta. Unapokuwa umeunguza glucose ndio nyakati ambazo unaweza kaenda kubani fat. Lakini sasa je, ni nani ambao huwa akichoka anaendelea na mazoezi? Wale wengi akishachoka anaacha mazoezi, na ni wakati unapokuwa umechoka ni mwili unakuambia kwamba sasa bana, nishati nzuri imeisha ambayo ni glucose. Kwa hiyo my friend, stop. Kwa hiyo tunachohitaji ni glucose, na ndio maana mwingine akishamaliza mazoezi anaenda kula vyakula hivi ambavyo ni vinasheheni sukari kwa ajili ya kucompensate glucose ambayo ameitumia. Unapofanya mazoezi huunguzi mafuta, ila bado unaunguza glucose. Hiyo ilikuwa ni msemo mwingine ambao umepotoshwa. Msemo wa tano, kula sana kutaweza kusababisha wewe kunenepa. Hiyo sio kweli. Kwenye masuala ya unene, kinachomata ni ubora wa chakula, sio kiwango cha chakula. Na ndio maana kuna watu ambao wanakuta kwa mfano vijijini kule wanakula a lot of carbohydrates, lakini huwezi kukuta, ni wachache sana ambao utakuta kwamba wana vitambi tofauti na mjini. Why? Ni kwa sababu vyakula wanavyokula ni vyenye ubora na si kwamba anaangalia tu amount. Mjini tunakula kwa kupima, lakini sisi tunaongezeka. Mtu anakula chapati moja, chapati is sugar. That is why you gain weight, unaongezeka uzito. Hiyo ni swala la kufahamu. Kinachomata ni ubora wa chakula, sio kiwango cha chakula. Unaweza kula tenga zima la mboga za majani usiongezeke, lakini ukala chapati moja tu ukaongezeka, ni possible. Msemo wa sita ni juu ya juisi ya matunda. Wataalamu wengi hususan ni nutrition specialist, ni kwamba walio wengi huwa wanashauri kwamba utumiaji wa juisi ya matunda ni nzuri. Juisi ya matunda ambayo wewe umetengeneza mwenyewe ni nzuri. Nikwambie, juisi ya matunda iko linki na magonjwa yote sugu, ikiwemo visukari, matatizo ya unene, kupanda kwa mafuta ya rehemu ambayo ni cholesterol na matatizo ya moyo. Kwa hiyo juisi ya matunda haijawahi kuwa salama hata siku na moja. Kwa hiyo my friend, juisi ya matunda haisababishi mtu kupungua, ila inasababisha mtu kuongezeka. Kwa kama unahitaji kupungua, my friend, cut off juisi ya matunda. Hilo ni swala nataka ulifahamu. Msemo namba 7 ni kusema kwamba stress zinapunguza uzito. Kwamba mtu anapokuwa na stress, basi mtu kwamba utaweza kupungua. Hiyo sio kweli. Ila stress zinasababisha watu kuongezeka uzito. Unapoona mtu ana stress alafu amempungua, kisababisha mtu kupungua si kwamba ni stress, ila walio wengi unakuta awali. Kikisababisha watu kupungua ni kutokula chakula, sio kwamba ni stress. Ukimtafuta mtu ambaye anakula halafu ana stress, ni sawa na mhindi ambao kwenye mbolea, kwa sababu ataongezeka na kitambi lazima kije. Hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ukifahamu tena. Na msemo wa mwisho ni swala la viambatalishe. Kuna supplement kwa ajili ya watu kupungua uzito. My friend, is very dangerous. Ni hatari sana kutumia hizo supplement. Ni hatari sana kutumia hizo supplement kwa ajili ya wewe kupungua uzito. Kwa nini ni hatari na kwa nini huwa siruhusu? It is true kwamba ukitumia hivi viambatalishe hivi utapungua, lakini ni for short term, utarudi uko tu, kwa sababu viambatalishe huwa havifocus kwenye mzizi wa unene, ila vinalazimisha mwili kuburn fat, kupunguza mafuta. Kwa hiyo utaona benefit wakati ule, lakini ina hasara gani? Ni kwamba sumu mwilini zinahifadhiwa kwenye mafuta. Unapoforce mwili kupunguza mafuta, maanake sumu zinarudi kwenye damu. Kwa kama mtu walio wengi ambao wanakuwa ni wanene sana, ni kwamba they have too much toxin, wana sumu nyingi mwilini. Kuna zile sumu zinakuwa ziko kwenye mafuta. Kwa unapoburn fat kwa kuforce, zile sumu zinarudi, na wengi hapa kuna ambao eza inaongeza hata uhatari wa wewe kuweza kufa kutokana na zile sumu, lakini pia inakuja kusababisha matatizo mengine sugu, yakiwemo hata masuala ya moyo na vitu vingine. Kwa hiyo my friend, wewe ambaye unafanya hivyo, take care. Hii ilikuwa ni misemo 8 ambayo wataalamu wamekuwa wakipotosha katika swala zima la unene na vitambi. Hivyo kwa leo naishia hapa my friend, kula wanga kuwa mwembamba. Hii ni the carbohydrate solution, ambayo ni suluhisho la wanga. Ukila vyakula vya wanga vizuri inaweza kufanya wewe kupungua. Tutaonana kwenye kipindi kijacho. Usisahau kubonyeza kwenye button ambayo imeandikwa subscribe. Kwaheri.